Kuchukua hii roho yangu ni uhakikishe kwamba madhabahu yangu imeingia kwako, na kile ambacho nilibeba uko nacho, na umejiunga nami katika madhabahu ngapi? You will receive what I have. I tell you, babangu wa kiroho alizaa watu wengi, lakini kila mmoja aling'ang'ania kupata roho ya Ezekiel. Kila mmoja aling'ang'ania kupata hiyo roho ya huduma. Kwisha, sio magari. Sio pesa zake. We wanted the spirit, that spirit of success in ministry. Kila mmoja aling'ang'ania kwa kujiunga na yeye. Ukishaipata nenda. Yangu hii ukipata nenda. Uanze kubarikiwa kwa fujo, biashara yako inuke, watu waongee, lakini roho iko ndani yako, wanasema na bado unapiga hatua, wanakuchukia bado unapiga hatua, wanapanga ukufe bado unainuka, unatembea. The spirit of the Lord is in you. Amen. Wakati fulani Elisha akamwambia yule mwanamke, sikia mama, mfalme amekataa kusikia sauti ya Mungu. Ninaitisha ukame inakuja. Kwa hivyo wewe mama na mtoto wako jipange mapema, uende mahali ukae kidogo, manake wewe ushajiunga na mimi. Jinsi ulivyonishughulikia, it shows that ushajiunga na madhabahu yangu. Sasa Mungu akinijulisha lazima nikujulishe. Toka, tafuta mahali ukae. Nimeona njaa 7 years. Njaa yaja. Toka mapema. Wewe ni sehemu ya madhabahu yangu. Ulinisaidia kubeba msalaba. Ulinipa chakula. Nikiona kitu lazima nikwambie. Abrahamu akiwa na madhabahu safi, amejiunga na Mungu na amejenga madhabahu ya Mungu. Na anaambia Lutu, sikia, tulitembea na wewe wakati fulani. Kwa hivyo saa hii toka Sodomo na Gomora, nenda. I can't hide you anymore. There is something going to take place. Yule mwanamke akatoka vile la Elisha alimwambia. Manake yeye ni sehemu ya madhabahu ya Elisha. Mwanangu, ninakufanya uwe sehemu ya madhabahu ya New Life. Chochote kibaya Mungu akujulishe, vile anavyonijulisha, kizuri pia atakujulisha, watu wabaya pia atakujulisha, maneno yanayokufuata atakujulisha. Ubarikiwe. Amen. Jiunge na madhabahu iliyo na nguvu.